Denis Davis ni mmoja wa waigizaji kutoka Tanzania. Then anasema kwamba umaarufu ambao amepata kupitia filamu, lakini pia na vile vitu ambavyo amevifanya Rainman vimepelekea kugundua jambo kwamba Tanzania tunatangaza sana kiki kuliko sanaa ambayo tunaifanya. So amewataka wasanii kutangaza zaidi sanaa kuliko hiyo kiki ambazo wanazifanya. Yani muda ambao wanaotumia kutengeneza hizo kiki, kutengeneza mambo fulani feki feki ili mambo yaende, basi utumie kuitangaza sanaa. Right. So full package hii story amepiga na E-News like that.
I think hiyo ndio sababu.
Okay.
Yeah, mi na focus sana kwenye kazi nayoifanya. So apart of hiyo sina mieyusho mingine, no, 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 no. Yeah.
Na hii inatokana na nini? Ikiwa we ni msanii na tumezoea wasanii wengi wa Bongo bwana, huwezi kumkuta fresh kiasi hicho.
Of course, nasikia na mi naona pia kwa watu wengine na nini na kadhalika, lakini nafikiri ni kulingana na sanaa yako ulionayo kichwani, kwa sababu mi nadhani sanaa si sababu ya kufanya uonekane hivyo, labda mieyusho nini nini nini. I think tuitumie mitandao kwa kazi zaidi. So nadhani wanaofanya hivyo bado hawako deep katika sanaa zaidi. But kama una sanaa lazima uwe na malengo nayo kwamba unatakiwa ifikishe wapi sanaa, ufikishe ujumbe gani kwa wakati gani, ndio kazi ya sanaa.
Lakini tunaona tuna wakongwe kabisa wa game mzee, wanaandaa mazingira kabisa, mtu hajaachia movie anaachia tukio kwanza ndo movie iende. Ina maana hawa hawana sanaa.
Ndo nikakwambia wao labda wapo zaidi kwenye biashara na wanasema biashara ni matangazo, so I think ni njia ya wao kufanya matangazo, kuweka awareness na nini kwa watu kwa ajili ya hicho kitu. Lakini mi nachoamini, wanasema kitu kizuri kinajiuza, umeelewa? Ya bidhaa nzuri hata kama ipo katika mazingira mabovu na nini na nini, bado itaonekana uzuri wake. So nadhani wa focus kwenye kazi sana, nafasi wanazozipata za kufanya hayo mambo mengine wazitumie kwenye kazi. Mi nafikiri kazi ndio inaoni brand, so I don't have to use nguvu nyingi ama vipi, sijui. Mi nahisi kazi yangu ndio inaoni brand, yeah. Kama hivyo ambavyo mmeniona, unajua Denis ni mtu fulani, yeah.
Lakini issue ni kwamba kibongobongo si rahisi sana. Tumewahi kuona kwamba wasanii wazuri wengi wanapotea na wanavunjika moyo kwa sababu wamekuwa wakifanya jitihada nyingi kwenye kazi zao, lakini mwisho wa siku zile kazi haziwalipi au haziwafikishi pale wanapotaka. Kwa nini unaamini katika kazi?
Unajua umeuliza swali zuri sana. Unajua hii kitu kwanza, ukiichukulia kama kazi, unajua kazi ni kitu ambacho ikiwezekana hata kikulipe labda mwisho wa mwezi, sijui, I don't know, sijui how can I explain it, but nahisi kazi ni kitu ambacho kinatakiwa kikulipe muda huo huo unaokifanya. Mi naona sanaa ni passion. Inalipa pale ambapo umefanya kitu kizuri na kimeonekana duniani na watu wote wamekijua, wamekikubali, and then inategemea sasa umekionesha katika amini mfumo gani, labda ni wewe mwenyewe umeuza, umesambaza, umefanyaje, sijui vyovyote vile, so kinakulipa kulingana na wingi wa watu wanavyokitizama au kukinunua.
So wewe unaamini kabisa kwamba ipo siku tu itanilipa
Mi inanilipa.
au ishakulipa?
Yeah, of course mi sanaa.
Kwani wewe unajali nini? Unachoangalia ni nini? Fame, pesa unayoingiza au watu ambao wanakufahamu?
Mimi naangalia kazi yangu inafika kwa wahusika, kwamba nimetengeneza kitu kimefika kwa watu.
Bila kujali kwamba kimefikia watu wangapi.
No, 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 no. Sasa hiyo sio sanaa, hiyo ni biashara.
Okay. Na wewe haufanyi biashara?
No, mi nafanya sanaa.
Okay.
Sanaa yangu ndio inanilipa, sio, sijaiweka katika mfumo huo.
Biashara.
Yes.
Na kwa nini hauhisi kwamba ukiweka kwenye biashara utapata faida zaidi?
Of course wakati ukifika, lakini kwa sasa naifanya katika mfumo ambao nadhani ni wa kufikisha ujumbe zaidi niseme, lakini itafika wakati of course na mimi nita own kampuni yangu ya movie, nitashoot na mimi nitauza, lakini mimi sasa hivi nafanya kwa kuitwa. Yes, of course, kwa kuonekana kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani kizuri, hem tumtafute tufanye naye. Wakiniita tuna bargain, tukielewana tunafanya.
Umaarufu ulionao unahisi unalingana na kipaji ulichonacho?
Nafikiri bado kwa sababu sijajulikana duniani. Nahisi na kitu kikubwa ambacho dunia nzima inatakiwa ikijue. So kazi nayoifanya distribution yake nafikiri of course inafika duniani huko, kwa sababu sasa hivi tunapata mashabiki kutoka nje, nchi tofauti tofauti duniani yo. So I think naenda huko, yeah.